Yolele janam.
Unajiachia kidogo usijibani.
Amusiboza batoto kutoka mai ya rangi. Yolele janam. Alakini sikili abo pia. Mwana wange ni mujongo, mwana wange. Ah, mwana wange ni mujongo, mwana wange, namba mwana wange. Mwana wange, namba mwana wange ni mujongo, mwana wange. Mwana wange talata kapa, mwana wange.
Hata ukasikia kidogo tu.
Mwana wange talata kapa, mwana wange, namba mwana wange.
Mwana wange.
Mwana wange, namba mwana wange talata kapa, mwana wange.
Si ndio wazee wa kesho, wa nani, wa zamani.
Wa zamani. Kwa hiyo vijana wa sasa.
Yani vijana ndio taifa la kesho kutwa.
Kwa hiyo wewe ni kijana wa sasa wa zamani?
Mimi ni mzee wa zamani.
Wewe ni mzee wa zamani, kijana wa sasa.
Ndio. Vijana wa sasa.
Nami ai dodo, ai wayoba, ife tubi obeba, ife tubi ofeza.
Okay. I saw it na saw you and bate master. So and watch it.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bwana niite J4G 255 kutoka Sadi TV. Siku leo nikiwa na Maston Mzigoni. Bwana, siku ya leo enjoy your day ukiwa na Sadi TV, enjoy your day ukiwa na J4G. Nimekutana na mzee wa kale, mzee mwenye vitu vyake. Kabla sijaongea sana na sitaki kubonga sana kwa siku ya leo, nataka uone vitu ambavyo mzee amehifadhi. Anahifadhi vingi mno, anaongea lugha karibuni zote, naweza kusema kama zote za Afrika na za nje anaongea. Nyimbo usiseme, anatunga nyimbo mpaka basi.
Kwa namsaidia.
Wako hapo wawili wanasaidizana.
Na sauti hatari hapo.
Haya. Kabla sijaongea sana, subiri kwanza kupatia verse kidogo za nyimbo zake ambazo anazipendaga kuziimba zile nyimbo zile. Nataka wasikie kwanza.
Yolele janam. Yolele janam.
Unajiachia kidogo usijibani.
Amusiboza batoto kutoka mai ya rangi. Yolele janam. Alakini sikili abo pia.
Bado hapo ya kwanza hiyo, lakini sekele hapo pia.
Sikili abo pia.
Lakini sekele hapo pia.
Sikili abo pia.
Bana,
Mulete kangine kano kafanta.
kuna vitu vipo.
Twende.
Kuna maboro wanapenda kuita watu wa mboka, watu wa kuvuka, kivuka maji kule wakisha watu wakubwa sana. Babu, shikamoo.
Maraba.
Tuambie hizi nyimbo ulijifunza toka mtoto au unazitunga kipindi cha kuwa mtu mzima?
Mimi tangia utotoni. Ni kwamba mimi manoti karibu 10 hivi tu.
Hivi una nyimbo ngapi? 10. Sasa watu wanataka ujiachie zote kama zinaweza kupigwa tu, tukuachie muda usipige zote kidogo kidogo hapa.
Mwana wange ni mujongo, mwana wange. Ah, mwana wange ni mujongo, mwana wange, namba mwana wange. Mwana wange, namba mwana wange ni mujongo, mwana wange. Mwana wange talata kapa, mwana wange.
Hata ukasikia kidogo tu.
Mwana wange talata kapa, mwana wange, namba mwana wange.
Mwana wange.
Mwana wange, namba mwana wange talata kapa, mwana wange.
Ya pili hiyo, ya pili hiyo.
Ya yote, ya yote, ya yote, ya.
Ushakasikia nyimbo hiyo mwana wake. Bado ya tatu. Leo utapiga verse hapa mpaka twende ya tatu. Mwana wani mjukuu.
Mwana wange. Mwana wange ni mojo. Unya kwa kana sauti mzuri wewe. Kwa nini wewe?
Pandisha kidogo hapo.
Najua kweli anaongea kweli, sauti yangu ni
Naye mumpatie kidogo rodo chote.
Haina shida.
nzuri zaidi, ila hakuna chochote ambacho kinaweza kusababisha, ila naomba tuendelee tu, nitakuwa nampokeza kidogo kidogo.
Atakuwa anakupokea nyimbo ya tatu tunakwenda. Ushasikia mwana wanje.
Acha kwa nikumbuke.
Hapo bado anakumbuka verse zinakuja.
Si ulete.
Ngoja naweza kukumbusha, una mwimbo mwingine wenyewe unaimbaga wenyewe ule wa wale wa nani wa Bisoza, wale wa Bisoza,
Wabizoza.
kwani unaweza kukumbuka hiyo wimbo wako?
Nikumbushe.
Bisoza. Inaimbaje hiyo?
Wimbo ngoja kwanza tasubiri nikumbuke kidogo, lakini yeye ndio mtaalamu wa
Nyimbo zimeruka zote.
Na.
kuifahamu hiyo muziki.
Bado anakumbuka, anavuta memory card. Amehifadhi wapi document zile za wimbo zinakuja taratibu tu. Kuna mwana wani ishaipigia huko, kuna mjukuu ishapikiwa huko, bado kuna zingine zinakuja. Nyimbo mpya hoja ya kusikia.
Kwanza mimi naitwa Saka Manoti.
Msaka manoti, msaka mahera, shuka na maandiko.
Saka Mahera. Shuka na maandiko.
Tunasubiri maandiko yashuke hapo verse moja moja.
Mano nani mwanjangu.
Nakumbuka huu wimbo wako pale.
Mwanjangu.
Mwanjangu. Binakwama. Bustata bunakuwa kidogoni.
Ngoja nitakumbuka wimbo wake.
Butongezeka baadaye.
Ni kwa sababu mimi ndo rafiki yake na kuwa naye karibu sana kwa kila kitu chochote ambacho tunakuwa tunashirikiana kwanza 96 hadi leo
Bi mkubwa.
ni rafiki.
Bi mkubwa. Bi mkubwa. Tupatie kwanza soda ya buku utuwekee hapo pale. Iwe na inapatapata kabaridi kadogo.
Sasa. Haya.
Kuna chupa
Sasa kabla tuja kwenda mbali, ukiwa unakumbuka kumbuka, hebu tunaingia kwanza kwenye lugha zile, hizi lugha hizi. Unajua lugha ngapi za hapa, lugha ngapi unajua za Afrika?
Ngakomo na ngai babenga ngai Madonna Saka Manoti mwana RDC Kongo ni bala.
Mwana RDC. Bakongole balobaka bolingo za bitumba te.
Eza bitumba te. Eza bitumba me eza bitumba me eza bitumba te.
Eza bitumba te, eza hapo umenipiga.
Ya yote twende na wewe.
naweza kumuongezea hapo kusema kweli anaongea kwamba eti kutanga kombo za kuzanga tina te pe ye
Kozaga kombo na zamba
Eza na tina te.
eza na tina te po moto nyonso nde azalaka na kombo, kasi kombo ya ye na nga pe nasepelaka na ye po babengaka ye Saka Manoti mwana Bonita, moto ya Loma, moto afandaka na mboka oyo, moto ya bituko mboka na bango Kazimia, me asi ayebana mingi.
na tina te. Ba petit balobi bamonaki bituko, mutu oza mutu wa bituko. Balobi ba petit balobaki baza mamoni bituko.
Nde boye tolo malamu bitoko wana ezaka sire.
Eza sire.
Sire. Mais
Tozomona, tozokemba, tozomina.
to danser, to danser, to danser.
Tozo danser, tozo danser, tozo danser, tozo danser.
Ala danse.
Oh, you guys, eh.
Kweli kwenye mzee gisi anavyoongea katika vituko vyake, kama mimi rafiki yake
Balusa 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 mungungu mungungu na wana.
nafurahi sana.
Mungungu na wana
Nazalaka mpo na ndimi minoko na ye po bato balingaka ye mingi mpona makambo ya koseka. Mikolo asepelisaka bato nyonso, me nde namonaka mokolo oyo aza na ntina te mpo na mboka na biso, me Nzambe akozala to pembeni na ye na esika ata ndenge tozali boye, me nayebi akoyebana po minoko na ye eza malamu mpenza.
wala shi bongo. Bongo wapi? Lokuta lokuta te.
Lokota te.
Wana malamu.
Haya. Hiyo hapo ni lugha ya Kikongo hiyo, Lingala.
Ya Kikongo, Lingala, Lingala.
Labda lugha za Kizungu sasa tunakwenda zile za Kizungu. Kiingereza kinapanda?
Moninga, en français. Mais
Français, vous êtes capable de parler français? On va parler français. Parler, il y a beaucoup de personnes.
moi je m'appelle au nom de Mahera, Manoti, mais
Tu restes à quoi de village?
en G3,
Quel travail?
travail. Travailler trop, trop belé, belé.
Ah, bon, ok. À nous, mais Saka Manoti, tu parlais, mais tu es un bon adulte, tu travaillais beaucoup, mais j'ai accepté maintenant à votre maintenant Saka Manoti.
Ok, je vous attends quelque chose. La tête, tu n'as rien.
Anasema naongea Kiswahili samani, anasema kwamba eti kweli vituko vipo, lakini watoto wametuharibia mpango, na sisi tulikuwa na mpango hapa ambapo alikuwa anataka tuje ili vituko vipande zaidi sana na afurahishe wasanii wetu ambapo wanakuja kutuangalia leo, na mimi namsapoti, lakini walisemaga mtoto wa nyoka ni nyoka tu na kazi na dawa.
Faut commenter. Kazi na dawa.
Haina shida, ametia soda kwenye baridi na pia chakula kipo. Ameandaa kitu kizuri kule kimetulia, bali ni wewe tu ukimaliza muda wako zile nyimbo. Hujakumbuka hata zile nyimbo zilibaki zile.
Koma. Iki musika na géographie. Mais tu sais to bendi, tu sais to li, tu sais, hein? Nous sommes
Ata ngai nazokanisa po chanson na ye wana soki eyi akonzemba mwa malamu mpenza. Nde tata oyo nasepeli kasi mwa chanson wana.
ibungi eh? Non, mais c'est wana ibungi eh?
Chanson Tokei.
Ibungi, ibungi.
Toluka nano mwa chanson wana po atoza na mosusu yo nzemba kaka nga nakozwa yo po tunzemba.
Nyasa na mona ibungi.
Yumpe balusa monoko ya olore ruchuchu baye bate.
Anafurahi sana. Kuna sauti ambapo tunakuwaka tunasema tukiwa kwenye maendeleo yetu, anakuwa anamtaja mjukuu wetu anamuita Gelori Luchuchu, ila kuna sauti ambapo tunakuwa tunatumia hapo, na hiyo sauti anaipendaga sana.
Haipige hiyo, watu wanataka waisikie.
Piga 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 piga.
Piga hiyo hiyo. Piga.
Ni sauti moja mzuri tu, ila nafurahia sana kuona gisi masanii wetu wapo na tunaweza na tutawasamanisha sana na tutawafurahisha kuhusu gisi nao wametusamanisha kwa kupenda kuonana nao wazee
Nzuri sana.
Ndiyo.
kama vile rafiki yangu.
Babu wanasema kuwa vijana wa sasa ni wazee wa kesho, na nyinyi mlikuwa vijana wa kesho kutwa au mlikuwa kesho kutwa mtu ndogo
Ndio sisi ndio wazee wa kesho, wa nani, wa zamani.
wa zamani.
Yani vijana ndio taifa la kesho kutwa.
Kwa hiyo vijana wa sasa. Kwa hiyo wewe ni kijana wa sasa wa zamani?
Mimi ni mzee wa zamani.
Wewe ni mzee wa zamani, kijana wa sasa.
Ndio. Vijana wa sasa kama wasanii wetu hapa.
Haya bana. Haya, kwa hiyo wewe ni kijana wa sasa, mzee wa zamani.
Ndio.
Hapa tunasikia mzee umesifika sana hapa mtaani kuwa Kiingereza kinapanda sana.
Aya, nashukuru sana kuhusu kilugha, akina upembe wala akina mapembe wala akina miguu, ila ni lugha ambapo inatoka mdomoni.
Labda kidogo unaweza anaweza kuimba sana kwa Kiingereza?
Chanter. Can English, English.
Anaimba sana.
An English.
Haya bana, mzee mpaka kuimba kwa Kiingereza anaweza.
Okay, nashukuru.
Bana, sikia vocal hizo kutoka kwa wazee. Wanakuambia wazee wa zamani, vijana wa sasa. Sio vijana wa zamani, wazee wa sasa. Wenyewe wanakuambia ni wazee wa zamani, vijana wa sasa. Tunakwenda.
Aya, okay.
Nakusikia.
Ando no si you whole party come to the annual program I for this on master there for unto one in the Christ Samuel Samson it is sube you and master got to there for only yeah.
Amesema kuwa na umeshatunga nyimbo nyingi sana kwa Kiingereza. Labda unaweza kaimba nyimbo moja tu ambayo umeshatunga kwa Kiingereza.
Anashukuru sana.
Acha pale kidogo. Nami ai dodo ai wayoba ife tu obeba ife tu ofeza.
Okay. I saw it na sa you and bate master. So and watch it so you and you.
Tapra mata kwa godori ya mtu msopika so ndi natio bote nyama.
Babu Kiingereza hicho?
Ya yote mchanganyiko.
Sawa rafiki yangu
Wazee walisoma hawa kipindi chao hicho.
Ya yote.
wazee anasema kwamba eti cause this I know how sa and we want that on dog.
Chanter. Chanter.
Ayo, ati uimbe sasa zile nyimbo zako ambazo ulitunga kwa Kiingereza zile.
Okay.
Tusikie. Kipindi bado unasoma. Kipindi walikuwa wanasoma mpaka nyimbo walikuwa wakitunga kwa kuwa na elimu nyingi sana. Tunataka kusikia zile vocal sasa za kisomi.
Okay, fine. Yeah, mimi on me around here I would say in a chance house so to early.
Chanter.
Yeah.
Kiingereza hicho?
English alphabet.
This is in English. Stane tupandishe msamani.
Volume. Chanter.
Naweza kuimba sasa.
Okay.
Tunaimba saa vile wimbo moja huyu inaonyesha kwamba eti R Y R 2 and refuge.
Chogonga.
Ndio nyimbo inaitwa hivyo.
Ndio.
Armed Armed Refuge.
Choimba sasa.
Sisi niongee Kiswahili, sisi ni wakimbizi tuko mkambi, ila tatizo mkiswahili
Ah, maana yake kwa Kiswahili.
Imba kwanza mani.
ndio hivyo, nataka asikie. Tunaimba eti ya MC ya avu today for me refuge send be now and saw you far for something na at Mary busy son I want the Congress out to be on UN Sedai hallelujah na agwai so tade for me Eliza you when I cross you come
Yes. You.
Eh bana, asante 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 asante.
I bring.
Tomorrow, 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 tomorrow.
Asante. Tomorrow manake?
Tunalala.
Ah.
Kwa kesho.
Okay, sure. Haya, sasa
Nashukuru sana rafiki yangu anasema tomorrow.
Kwa kesho.
Hapo wanasema eti tuikae.
kuna tukae
Tuikae.
Kwa kesho. Ademe.
Sio tuikae ndo tomorrow.
hapo sasa tunataka sasa ufundishe vijana lugha ya asili. Kuna vitu ambavyo vijana wanakuwa hawavijui. Mfano mtu akitaka kusema naomba maji ya kunywa kwa lugha ya asili ya Mbembe unaweza kuongeaje?
Mbendele maki malolo. Ni mwaye.
Unakosea.
Twende tu.
Hawasemagi hivyo.
Wanasemaje?
Twende ya yote.
Wanasemaga eti nipe mafuta mumutungi.
Ya yote.
Ya yote.
Ya yote.
Kweli unaweza
Tunataka tusikie sasa hapa vitu sasa kutoka kwako.
Okosa. Mekokosa te. Na wase monoko.
Anaongeaje kwa Kiswahili?
Monoko tokale.
anaongea kwamba eti mimi niko nasema ukweli kwa sababu hiyo ni kawaida.
Msogea kidogo. Mwachane koma.
Eti tutakomaa.
Twasubala.
Twa?
Twasubala.
Anaongea eti tutaenda.
Koma complication. Kompliki.
Anasema eti tumzubulue.
Mungu wangu Thomas huyu.
Anasema eti ongea, rudia.
Mungu wangu Thomas huyu.
Anasema eti wakaaji wote wawe hapa.
Ya yote. Ne pas bouger.
Ne pas bouger ya yote.
Anasema eti aenee kwenye eneo yake. Hai. Sawa, nashukuru sana.
Apolirine anapigi bezo.
Okay.
Nashukuru sana kuhusu wasanii na mapambo ya wasanii, naikaribisha sana katika kundi lao na Mungu aweze kuwabariki. Ila
Labda kuna kangine kawimbo ambao unaweza kawaga watu na kenyewe kwa sababu tunataka kuondoka. Kangine ka Kiingereza ambao unakumbuka kipindi kwa darasani kipindi kile cha ukoloni kile. Sio umesoma kipindi hicho?
Mungu amesaidia kabisa na mimi nimekifikia na nikasikia kidogo kidogo.
Ukoloni kile na nyimbo fulani mlikuwa fundishwa na wazungu, zile nyimbo mlikuwa fundishwa na wazungu kipindi kile. Labda kidogo
Ndio. Anasema
nyimbo tu zile ambazo mlikuwa fundishwa na wazungu kipindi kile.
kwenye nyimbo za wazungu unaweza kuimba eti Et la vie c'est school, register me you one teacher, Taroji abensi you have okay do let you say what I do ve are.
Asante. Mzee hapo hapo alikuwa naaga watu kwa zile nyimbo ambazo mlikuwa mkifundisha na wakoloni, zile ambazo mlikuwa wakoloni kipindi kile cha utumwa kile, zile nyimbo ambazo mlikuwa mkiimba zile.
Wakoloni cha utumwa.
Ndio tunataka tuzikumbushie kwanza, kwa sababu anakuambia wazee wa sasa ni vijana wa nyuma huko.
Mimi manoti, kwa hiyo munisamee. Sasa ata kidogoni. Sasa kama na mutu na ngai izaka bala. Kongo ni bala. Ne sata ezamoke.
Lugha za Kikongo hizo.
Lugha za asili anaongea kwamba eti yeye ni mtu mwenyewe amekomaa sana, lakini kuishi kwake kunamsababisha yeye awe kama vile mzee, lakini angali anapendelea vijana tu.
Mimi shida ya yote koma sa.
Kwa hiyo zile nyimbo zile za asili za kipindi za wakoloni umesahau kabisa zile.
Na busane yangu. Me sata naoloba sata ekome moke sata ekome moke. Atandeli tokomonana.
Aya, nashukuru sana. Kuna kanyimbo kamoja ambapo naweza nikamkumbushe wakoloni walikuwa wakipenda kupendekeza kwa kupenda sisi Waafrika wanajamii, ambapo tuko kama vile chini ya madaraka yao, tukaimbe ili
Au kwa hiyo tunataka na sisi tusikie au
and so so ni a so so me ri a so and fast one go for and Register you were outside the city.
School.
Bravo, bravo, bravo. Okay.
Kumbe mlikuwa na kazi. Hiyo nyimbo ilikuwa inamaanisha nini?
Hiyo wimbo nashukuru sana ndugu mtangazaji, msanii wetu.
Sana natoka kidogo.
Hiyo wimbo ilikuwa nafundisha kama mtoto ukiwa naishi na wazazi, baba yako kama ana uwezo anaweza kukusamanisha uwe mwenda shule, alafu baadaye ukija kukosa hiyo shule na mzee anakulipia, unakuwa mwenye kukosa elimu.
Mimi mwanzo ndio kidogo natoka. En français, je regrette comme un gomo. Je regrette comme un gomo toujours.
Hai, ndo maana wakasema eti ni vizuri anavyokuambia mzazi, nawe ufanye mbio, nawe mguu ukiamka asubuhi unaenda shuleni.
En français, je regrette. Eke wapi? Ngama Medita mwisi.
Ndio Kiingereza ulikuwa naimba vile.
Ndiyo.
Ah bana, asante kwa muda wako. Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, umeshaenjoy vya kutosha kutoka Sadi TV.
Toto me faible.
Bana,
Kila mtu anakosa toto me faible. Kila mtu anakosa sauli.
ndiyo kila mtu lazima asaulike. Umeshaenjoy vya kutosha kutoka Sadi TV.
En français, toto me faible.
Burudani za hapa na pale umesikia bana. Asante kwa muda wako. Ni J4G plus 255. Nikiwa Director M, tukutane muda mwingine. Ciao.
Sadi TV, in God we trust.